Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? Nikushukuru wewe uliyesubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali ungana na sisi kwa kubonyeza alama ya subscribe iliyo chini ya video hii. Muziki wa Bongo Flava kwa sasa umekuwa na matabaka makubwa sana. Ikumbukwe ni wasanii wengi sana ambao wamekuwa wakifanya poa sana ama wamekuwa wakiwakilisha vizuri bendera ya Tanzania katika nyanja ya burudani. Kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava, basi miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakifanya poa sana, basi huwezi kuacha kumtaja msanii Diamond Platnumz pamoja na mpinzani wake Alikiba. Yeye Diamond Platnumz amekuwa akifanya poa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia Alikiba ni msanii ambaye anafanya poa sana. Wawili hao wamekuwa wakishindanishwa mara kadhaa kwamba ni nani ambaye ni msanii mkali kumzidi mwenzie. Baadhi ya wadau mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakisifia muziki wa Diamond Platnumz, huku pia baadhi ya wadau wengine wenyewe wameendelea kusifia muziki wa Alikiba kuwa ni muziki ambao uko poa sana, muziki wa kistaarabu, muziki ambao unapendwa na kila lika. Mashabiki wa Alikiba wamediriki kusema kile kitu ambacho anakifanya Alikiba design kama ni kitu ambacho mtu yoyote ni lazima atakipenda. Hapa nikimaanisha kwamba muziki wa Alikiba huenda ukawa ni muziki ambao unapendwa sana na ni muziki ambao unaweza ukasikilizwa na kila lika, yani watoto, vijana, wazee pamoja na vikongwe, wote hao wanaweza wakausikiliza na wakaupenda muziki wa Alikiba. Lakini pia mashabiki wa Alikiba wameendelea kutupa dongo kwenye muziki wa Diamond Platnumz kusema kwamba ni muziki design kama wa kihuni, ni muziki ambao unachagua watu, yani kuna baadhi ya watu wanaweza kaupenda muziki wa Diamond Platnumz na baadhi ya watu wengine wasiweze kuupenda muziki wa Diamond Platnumz. Hao ni mashabiki ambao wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na muziki wa Diamond Platnumz pamoja na muziki wa Alikiba. Lakini ukiachana na Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, pia kuna wasanii wengine wakali sana ambao wamekuwa wakifanya poa sana. Harmonize ni mmoja wao, lakini pia Rayvanny, Lavalava, Marioo na wasanii wengine Kede Kede, wote hao wamekuwa wakifanya poa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Ukiachana na mashabiki ambao wamekuwa wanapenda sana muziki wa Bongo Flava, unaambiwa pia kuna baadhi ya macelebrity, baadhi ya watu wakubwa sana kwa Tanzania hii, nao pia wamekuwa na mapenzi yao kwenye muziki wa Bongo Flava, kati ya muziki ambao amekuwa akiufanya Diamond Platnumz pamoja na muziki ambao amekuwa akiufanya Alikiba. Bila shaka utakuwa unamtambua mrembo ambaye ni Miss Tanzania mwaka 2006. Hapa namzungumzia Wema Sepetu. Huyu ni mrembo mwenye nyota yake, mrembo mwenye mashabiki wengi, lakini pia ni star wa Bongo Movie. Amekuwa akifanya poa sana kazi zake za Bongo Movie na amekuwa akiwakilisha vizuri Tanzania yetu. Bwana Wema Sepetu yeye ameamua aoneshe kabisa kwamba yeye yuko upande wa Alikiba. Yaani ule muziki ambao umekuwa ukifanywa na msanii Alikiba ni muziki ambao umekuwa ukimkonga sana mrembo Wema Sepetu. Unaambiwa Wema Sepetu pale tu ambapo ataisikia sauti ya Alikiba, yani yo, hapo ni lazima atachanganyikiwa na atakubali kitu chochote ambacho kitakuwa kimeimbwa na msanii Alikiba. Mara kadhaa Wema Sepetu ameonekana kusapoti zile kazi ambazo zinafanywa na Alikiba, lakini pia imeendelea kudhihirika kwa sababu Alikiba this time ana kibao chake ambacho kinatamba sana mjini, kinaitwa Mshumaa. Wema Sepetu amekuwa ni moja kati ya mastaa ambao wanasapoti sana wimbo wa Mshumaa ambao umeweza kuachiwa na msanii Alikiba. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwanadada Wema Sepetu ameweza kuposti video ambayo inamuonesha akicheza kwa hisia kali sana wimbo wa Mshumaa, wimbo ambao mmiliki halali ni Alikiba. Ni wimbo ambao unaimbwa kihisia zaidi, lakini pia ni wimbo ambao umeonekana kumvutia sana mrembo Wema Sepetu ama Wema Isaac Sepetu, lakini yeye anapenda kujiita Tanzania Sweetheart. Huyo ndio Wema Sepetu bwana. Lakini unaambiwa ukiachana na ukaribu ambao upo kati ya Wema Sepetu pamoja na Alikiba, kwenye kumbukumbu inaonyesha kwamba Wema Sepetu alishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Diamond Platnumz. Unaambiwa kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa anatoka kwenye ustar, alikutana na Wema Sepetu na waliweza kubang bang sana, lakini pia waliweza kusafiri pamoja, waliweza kufurahi pamoja na waliweza kurabata pamoja. Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz ndio kapo ambayo ilikuwa ina trendi sana kwa kipindi kile, lakini unaambiwa mbio za sakafuni huwa zinaishia ukingoni. Yaani mahusiano ya kimapenzi baina ya mwanadada Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz hayakuweza kuendelea mbele kwa sababu mwisho wa siku Diamond Platnumz alionekana kuwa ana uhitaji wa mtoto. Yaani alijifikiria akaona, no, this time natakiwa kuwa na mtoto, na alikuwa amekaa kwenye uhusiano wa kimapenzi na Wema Sepetu kwa muda mrefu sana bila kufanikiwa kupata mtoto. Hapo ndipo Diamond Platnumz akaamua ajiengue kwenye penzi la Wema Sepetu na akaamua amwache Wema Sepetu solemba. Sasa unaambiwa pia hiyo inaweza ikawa ni sababu ambayo inasababisha mpaka sasa mwanadada Wema Sepetu kuendelea kusapoti mziki mzuri ambao unafanywa na Alikiba, lakini kwa Diamond Platnumz design kama Wema Sepetu amekausha kimya. Yeye ni damdam na Alikiba. Ukimwambia kuhusu Diamond Platnumz hakuelewi kabisa. Mwanamuziki Diamond Platnumz ameweza kuachia wimbo wake ambao unaitwa Babalao, lakini ukiachana na Babalao ni kwamba tarehe 9 ya mwezi wa 11 ya mwaka huu 2019 aliweza kufanya show kwenye tamasha kubwa sana ambalo liliandaliwa na yeye mwenyewe, Wasafi Festival. Lilikuwa ni bonge moja la baraa zito, lakini unaambiwa Wema Sepetu design kama hakuweza kuona jambo hilo. Na kuhusiana na wimbo wa Babalao ambao ameweza kuachia Diamond Platnumz, design kama pia mwanadada Wema Sepetu hajaweza kuona huo wimbo kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambapo ameonesha akicheza wimbo wa Babalao na akionesha kufurahia. Yeye Wema Sepetu ameendelea kuonesha sapoti zake kwenye wimbo wa Mshumaa, wimbo wa King. Hapa namzungumzia Alikiba ama yo, wengi wanapenda kumtania Alikiba kwa kusema kwamba yo. Na kwa upande wa mwanadada Wema Sepetu, na yeye ameendelea kuwadhihirishia Watanzania wote kwamba yeye anamkubali sana Alikiba. Wema Sepetu bwana, yeye kwenye damu yake ukimchanja basi utakutana na Alikiba. Yani yeye anampenda sana Alikiba kuliko Diamond Platnumz. Sio mapenzi ya kawaida bali ni kwenye kazi zao. Yani anapenda sana kazi za Alikiba kuliko kazi za Diamond Platnumz. Na jambo hilo limeendelea kuthibitika baada tu ya yeye Wema Sepetu kuonekana anasapoti sana zile kazi za muziki zinazofanywa na Alikiba. Ukizungumzia kazi za muziki za Diamond Platnumz, design kama azioni kabisa, amezifumbia macho. Huyo ndiyo mwanadada Wema Sepetu. Lakini unaambiwa kama Wema Sepetu hasapoti zile kazi za mziki zinazofanywa na Diamond Platnumz, basi kuna mashabiki wengine ambao wapo wengi sana, wenyewe wanaendelea kusapoti kazi za mziki za Diamond Platnumz. Lakini kwa yeye msanii, kwa yeye mwanadada Wema Sepetu, ukimwambia kuhusu Alikiba, huyo ndiye msanii wake mpendwa kabisa ambaye inaonekana anamkubali kinoma noma.